Hivi ingekuwaje siku moja Mungu angeamua kila mtu moyo wake ufunguke na kuelezea kwa wazi kuhusu mtu anayempenda? Unadhani ujumbe huo utamfariji uliye naye au atabaini kuwa yeye si ambaye unampenda, kama ambavyo na wewe utabaini kuwa huyo si anayekupenda? Je, uliye naye mnapendana kweli au ni mshikaji tu ambaye mmeamua kuvumiliana ili muishi pamoja kukamilisha siku zenu za kuishi? Leo ninakusimulia simulizi hii nzuri inayoelezea uhalisia wa dunia hiyo ambayo siku moja Mungu aliamua kweli ya upendo idhihirike miongoni mwa wapendanao. Siku ambayo ilizua taharuki na maumivu makubwa sana. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Omar Zongo, Zongo the Giant. Mie na mpenzi wangu tulikuwa na desturi ya kutazama habari za ulimwengu kupitia mashirika mbalimbali ya utangazaji duniani. Hii ilikuwa ni asubuhi, mishale ya saa ilikuwa ni saa 12. Miongoni mwa habari zilizonishangaza kupitia CNN ni ile iliyosema kuwa eti siku ya wapendanao kwa mwaka huu itaadhimishwa kwa maajabu makubwa. Habari hii ilieleza kuwa kutokana na dhulma na kuibiana wapenzi, mwaka huu mioyo ya watu imeamua kufunguka na kueleza kwa vitendo ni yupi anayependwa kwa dhati. Habari ile ilisema kuwa uongo wote katika mapenzi utakoma siku ya tarehe 14 mwezi wa pili. Mpenzi wangu alinitazama huku usoni akionekana wazi ana mastaajabio na maswali mengi kuhusu taarifa ile. Eti baby, inawezekana vipi? Alijikuta akiniuliza hivi. Samanini, sijawatajia jina la mpenzi wangu. Yeye anaitwa Margaret, miongoni mwa wanawake warembo waliofanikiwa kuuteka nyara moyo wangu. Mpole na mjuzi wa mambo, hasa wapo kwenye ule uwanja wa fundi seremala. Nilikosa cha kumjibu Margaret, huku kichwani mwenyewe nikibaki nikitafakari taarifa ile. Yaani kama ingekuwa imetangazwa kwenye chombo cha habari cha kawaida, ningehisi ni mbinu ya kuteka tu wasikilizaji katika siku hiyo hiyo ya wapendanao. Nilijaribu kufuatilia vyombo vingine vya habari, hakukuwa na taarifa ile mpaka nikahisi labda nimejichanganya mwenyewe kutokana na kwamba chombo kile cha habari cha kimataifa huwa wanazungumza Kiingereza. Huenda wakawa wameniacha, yaani sijaelewa lugha ile waloizungumza. Tulijadili kidogo na mwanamke wangu, mwisho tukaangukia kwenye utani. Hivi kama ikiwa ni kweli itakuwaje sweetheart? Maana kila mmoja ataanguka kwa ampendaye. Hivi wewe utabaki na mimi kweli? Nilijikuta na hoji kuhusu tafakuri yangu ndogo iliyokuwa ikikatiza kichwani mwangu. Margaret alicheka kisha akanijibu. Baby, sasa mimi niende wapi? Nishazama kwako. Alijibu hivi Margaret, jibu ambalo lilinifariji sana. Asubuhi ile tukaagana vizuri na Margaret mpenzi wangu. Nikaelekea kazini. Wakati nipo kwenye gari yangu naendesha huku nasikiliza redio mojawapo maarufu nchini Tanzania, ghafla nikaanza kuwasikia watangazaji wakiulizana kuhusu taarifa ile niliyoisikia asubuhi. Umakini wangu wa kusikiliza ukaongezeka. Yaani unajua hata watangazaji wenyewe walikuwa hawaamini kuhusu taarifa ile niliyoisikia. Wenyewe pia walikuwa wanahoji sasa itawezekana vipi? Kwa mujibu wa ile taarifa niliyoisikiliza asubuhi, walieleza kuwa ule ni utafiti uliofanywa na wanasaikolojia wa Huba kutoka katika ulimwengu wa mapenzi ambao haujulikani upo upande gani mwa dunia hii. Huwezi amini, mitandaoni mada ikawa ndio hiyo. Jumbe fupi za kuchekesha ziliundwa haraka sana, watu wakatumiana. Mojawapo ni hii, vi-emoji vya kucheka. Halafu maneno yameandikwa pale: Valentine hii unapojikuta unamwacha yule uliye naye na kisha unaelekea zako Dodoma Mirembe ili umfuate unayempenda kwa dhati. Meseji za namna hii zilisambaa kote, huku kila mmoja akielezea hisia zake kuhusu swala lile. Wengi walikuwa kama mimi, ilikuwa ni ngumu kuamini kama inawezekana ikawa hivyo. Ilikuwa ni baada ya siku ile ndio siku ya wapendanao ifike. Wengi wakasema haiwezekani, huku akisubiri kwa hamu hiyo siku ifike. Nakumbuka siku ile nilifanya kazi mpaka saa 2 usiku nikarejea nyumbani.
Wakati naendesha gari, mawazo yangu yote yalikuwa kwa Margaret mpenzi wangu. Niliwaza na kuwazua ni kitu gani nifanye kwenye Valentine hii ili kumfurahisha mpenzi wangu. Kutokana na foleni barabarani siku ile nilifika nyumbani saa 4 kasoro usiku. Kwa kweli nilichokikuta sikutaka kuamini. Margaret alikuwa amepoteza kabisa furaha yake ya siku zote. Nilijikuta nambembeleza sana aseme ana tatizo gani. Baadaye akawa tayari kunieleza. Jamani, nilijuta hata kumuuliza. Unajua ni muda mrefu sana Margaret hajamgusia mpenzi wake wa mwanzo kabisa aitwaye Eddie. Jamaa alimuumizaga sana Margaret enzi wapo wote. Mpaka nampata mimi, Margaret bado alikuwa anampenda sana Eddie. Alikuwa hawezi kupitisha muda bila kumtaja jamaa yake huyu. Ilikuwa inaniumiza sana hali ile, lakini sikuchoka sababu nilikuwa nampenda sana Margaret. Nashukuru baada ya muda akanizoea na tukaishi wote kwa furaha, na mipango ya harusi ilikuwa inakaribia. Nilishangaa sana kauli zake za siku ile. Alidiriki kusema kuwa anajilazimisha tu kunipenda, lakini moyo wake wote bado upo kwa Eddie. Ulikuwa ni ukweli mithili ya msumari wa moto kwenye mtima wangu. Usoni mwake Margaret alionekana akimaanisha anachosema. Wakati nimepigwa na bumbuazi, ghafla mlangoni kuna mtu alikuwa akibisha hodi. Mimi nilienda kufungua. Da, alikuwa ni Victoria, mpenzi wangu niliachana naye. Victoria alikuwa ametota machozi. Aliniambia amefuata penzi lake. Kwa kweli huu ulikuwa ni usiku wa maajabu kwangu, usiku wa vituko na nyingi tashtiti za mapenzi, usiku wa kuamkia siku ya wapendanao. Ni katika usiku huu ndipo ambapo taarifa niliyoisikia kwenye kituo kile cha luninga niliamini kuwa huenda ikawa na ukweli. Sasa wazi nilijionea hali ya mambo. Ni kweli siku ya wapendanao ya mwaka huu ilikuwa na ajabu. Kila mtu atamfuata anayempenda kwa dhati. Tayari Victoria alinifuata mimi, huku mimi nikimsihi Margaret wangu atulie, wakati Margaret mwenyewe alishamkumbuka ex wake aitwaye Eddie. Tayari saa 6 na dakika zake kadhaa zilitimu. Tayari siku ya wapendanao ilifika. Nilibaki nimeduaa nikimtazama Victoria kwa mshangao. Unajua mimi na huyu binti tulishatengana kitambo sana, na sababu ya kutengana naye ni kutokuwa na mapenzi ya dhati na yeye. Nilihisi nikiendelea naye penzini nitamuumiza tu. Siwezi ishi bila wewe. Siwezi kabisa. Siwezi Dula, alisema Victoria. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Usinikatalie Dula tafadhali. Alimaliza kuongea kwa hisia kali. Nilijikuta anachanganyikiwa wakati sijui nini na mjibu. Ghafla akaingia jamaa fulani hivi, mimi sikumjua jina lake. Jamaa bila hata salamu akapiga magoti mbele yangu huku akilia kama mtoto. Brother, tafadhali sana, naomba uniachie Victoria wangu. Nampenda sana, yeye ndo kila kitu kwangu. Du, nini hiki kinaendelea mbele yangu? Kabla hata sijamjibu huyu jamaa ambaye ameingia ndani kwangu, simu yangu ikaanza kuita mfukoni. Nilitazama nikaona ni rafiki yangu aitwaye Bonge. Bonge alikuwa ananipigia. Nikajishauri kwa sekunde kadhaa nipokee au nisipokee, lakini mwisho nikaona nipokee. Nikamsikia Bonge upande wa pili akilia kama mtoto. Dula, da, mapenzi kwa nini yako hivi Dula? Jeni hanitaki, Jeni ameniacha, eti leo hii amempata James. Dula, nisaidie kumrudisha Jeni. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani nampenda sana huyu. Jeni wangu yeye ameniacha leo hii. Ni wewe ndo unajua kwa jinsi gani nampenda Jeni wangu. Dula, nisaidie bro. Aliongea kwa sauti ya majonzi rafiki yangu Bonge. Nilistaajabishwa sana na habari ile. James alikuwa ni rafiki yetu na walikuwa marafiki pia na mpenzi wa Bonge aitwaye Jeni. Kadiri muda ulivyokuwa unaenda mbele, ndivyo sakata lilikuwa linachukua sura mpya. Sasa nikaamini ukweli wa taarifa niliyoisikia asubuhi ile. Lakini je, inawezekana vipi? Sijui ni mtandao au nini, lakini kabla sijamjibu Bonge, ghafla simu yake ikakata. Kitu kimoja nikaja kugundua kuwa Mtandao kwa siku ile ulikuwa wa shida sana. Huwezi amini, lakini ndio ukweli. Kila mtu siku ile alikuwa anamtafuta wake wa moyoni anayempenda kwa dhati. Akili yangu iliporejea mule ndani, nilibaini Margaret ameshatoka mundani. Nikajiuliza ameenda wapi, lakini jibu likaja kuwa ameenda kumtafuta Edi. Ndani sasa nikawa nimebaki na Viki na yule jamaa aliyenipigia magoti kama mtoto mdogo. Ama kweli mapenzi kweli ni kitunguu, kikikuingia barabara jichoni lazima utokwe na machozi. Jamaa bado alikuwa akilalama na mimi eti nimwachie Victoria wake. Ugomvi ukaibuka. Viki akaanza kumshutumu jamaa kuwa anamharibia penzi lake na kwamba hamtaki, anataka kuwa na mimi. Viki hakuwa hata na chembe ya huruma kwa kijana wa watu. Kusema kweli, mimi akili yangu yote ikahama katika ile hali. Inakuwaje? Lakini ghafla wakati nawaza cha kufanya kubaini undani wa ile hali, kwa nini kila mtu anamfuata ampendaye, akili ikanituma niingie ndani. Nikakimbia huko moja kwa moja nikaiendea albamu yangu. Kuna picha yangu ya kitambo kidogo nilipiga na mpenzi wangu wa kwanza anaitwa Semeni. Nilijikuta naitandika bakora za mabusu picha ile. Nilijikuta namkumbuka sana Semeni. Machozi yakanitoka nilipobaini siwezi kumwona tena. Maskini Semeni alishafariki miaka 6 iliyopita kwa ajali ya gari. Nilikuwa nampenda sana binti yule. Bila kujali kuwa ni usiku, nilijikuta natamani kuelekea makaburini, kwenda kwenye kaburi la Semeni na kumweleza kwa jinsi gani nampenda. Nilijikuta nalia kwa sauti ya kwikwi huku nikitoka na kuwaacha Viki na jamaa yake nikiwaonya wasinifuate. Viki alilia sana huku jamaa yake akiendelea kumbembeleza. Nilifika kwenye gari langu na kuanza safari ya kuelekea Kinondoni makaburini, mahali ambapo Semeni mpenzi wangu tulimpumzisha. Nilistaajabu sana nilipofika makaburini. Watu walikuwa wengi bila kujali kuwa ni usiku. Kila mmoja alikuwa kwenye kaburi la ampendaye, akilia kwa nguvu na kwa uchungu sana. Mimi sikujali sana. Nikasogea kwenye kaburi la Semeni. Ajabu, nikamkuta jamaa mwingine akilia huku akimuita Semeni. Nilikupenda sana Semeni, sikuwahi kukwambia enzi za uhai wako. Leo nimejisikia kukueleza ukweli wangu Semeni. Alilalama hivi jamaa yule. Kwa kweli licha ya kwamba Semeni alikuwa ameshafariki, lakini niliingiwa na wivu wa ajabu. Nikamsogelea jamaa na kumvuta kwa nguvu. Da, huwezi kuamini. Alikuwa ni kaka yangu wa tumbo moja. Yeye aliitwa Omi. Ilikuwa ni siku ya wapendanayo ya historia, siku iliyoandikwa kwa mfululizo wake kwenye kitabu hiki kizuri kilichokuwa mikononi mwangu. Aliyeniondoa katika wimbi la mawazo ya visa vizuri vya mapenzi vilivyomo katika kitabu kile ni rafiki yangu aitwaye Jafet. Alianza kimasihara kulalama tumbo linamuuma, lakini sasa akawa anaonekana maumivu yamemzidi. Nilifunika kile kitabu kiitwacho Mtu na Mtuwe. Nikamsogelea Jafet na kumuuliza hali yake. Kwa kweli utamu wa simulizi ile uliendelea kubaki kichwani mwangu hadi nilipokuwa njiani kumpeleka rafiki yangu hospitali. Nilitamani sana kujua siku hiyo ya Valentine iliishaje. Ni kweli kila mtu alibaki na mtu wake ampendaye? Na je, ni kweli duniani watu wanaishi na watu wao ambao hawawapendi kwa dhati? Nilijiuliza maswali mengi sana huku nikitaka kujua mustakabali wa wale ambao waliowapenda kwa dhati wameshatangulia mbele ya haki. Sorry guys, mimi sijawatajia jina langu. Naitwa Ali. Jafet ni rafiki yangu. Amenitembelea leo kwangu, lakini ghafla amekamatwa na maradhi ya tumbo. So acha nimwaishe hospitalini. Nikiendelea kusoma Mtu na Mtuwe, basi nitajitahidi niwaletee mwisho wa kisa hiki ulikuwaje. Mwandishi wa kitabu hicho ni Omar Zongo, Zongo the Giant. Asante kwa kunisikiliza.